Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina anaitwa Apostle Justin Semba wa kanisa la The Lighting of Jesus Miracle. Nilipokuwa katika maombi siku ya jana, wakati najiandaa na ibada ya siku ya Jumapili, Mungu aliniletea maono na unabii mkubwa sana juu ya kijana ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania. Na umaarufu aliyejizolea kijana huyu ni umaarufu ambao alitakiwa aupate ndani ya kanisa, lakini kwa sababu maandiko yanasema katika waraka wa Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu mtu na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Bwana alichoniambia katika maono kuhusu kijana huyu maarufu sana nchini Tanzania, ameniambia ya kwamba wakati yupo tumboni mwa mama yake alimtenga kuwa kama nabii, alimtenga kuwa kama chombo chake kiteule, lakini wakati fulani alipitia majaribu ambayo yalimvuta na kumwingiza huku ambako leo yuko. Nataka tu nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, ikiwa utafanikiwa kupeleka ujumbe kwa kijana huyu, basi upeleke ujumbe huu, kwa sababu kijana huyu alikuwa ni mwombaji mzuri kiasi kwamba Mungu alimuonesha njia zote za kuwapeleka watu katika njia ya uzima wa milele. Lakini kwa sababu shetani ana kazi zake, shetani ana kazi zake. Kumbuka kabisa kwamba ukishajawa na nguvu za Roho Mtakatifu, ni lazima Mungu aruhusu shetani aje kwako, kama ambavyo Mungu aliruhusu shetani kwenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ukisoma katika Luka Mtakatifu ile sura ya 4 na mstari ule wa 5, maandiko yanasema, akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo, bali wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Rabakosha namaha. Nataka tu nikwambie ya kitu kimoja, wewe unayenisikiliza, ni kwamba Ibilisi alimuwai kijana huyu kabla ya jambo la kimungu halijachipuka ndani yake. Ule umaarufu ambao alikuwa ameupata, sasa hivi ninavyoongea, ni kwamba huo umaarufu alitakiwa aupate ndani ya kanisa. Na huyu mtu ni kwamba ana ajenda kubwa sana ya kimungu, ajenda ambayo alitakiwa awatoe watu kutoka katika hali ya giza na kuwapeleka katika nuru, kwa sababu Mungu alishamuonesha njia. Lakini kwa sababu shetani alikuja akamtamanisha mali, akamtamanisha fahari zote, akamwambia nitakupa wewe kama ukinisujudia. Ndo kijana huyu akakengeuka na kuiacha misingi ya Mungu. Lakini Mungu amesema yeye ni Mungu wa upendo na rehema. Kijana huyu akirejea atampokea, kwa sababu ana ajenda naye. Ubarikiwe sana.